Karibu sana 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 kwenye channel yako pendwa, na mada mezani ni majina ya watoto wa kiume ambayo hayajafahamika wala kutumika sana. Sasa subscribe, like na kucomment kwa sababu leo unakwenda kupata majina ambayo wewe kama mzazi unafaa kuyatumia kwa sababu bado watu wengi hawajayatumia. Hivyo wewe unafaa kuwa wa kwanza kuanza kuyatumia au moja kati ya wachache ambao wanayo. Majina yenye asili ya Kiafrika. Kwame ni mtu ambaye aliyezaliwa Jumamosi. Kwa hiyo haya ni majina ambayo yana asili ya Kiafrika na asili yake ni Yohana. Baraka maana yake ni neema. Ekene, hii ni kutoka Igbo, Nigeria, likimaanisha shukrani. Sasa haya ni majina yenye asili ya Kiafrika. Tunaendelea na mengine machache ambayo yana asili ya Kiafrika. Jabari maana yake mtu mwenye nguvu au mshindi, ambapo asili yake ni Kiswahili ama Kiarabu. Taji maana yake ni heshima. Zuberi maana yake ni mwenye nguvu. Ayotunde maana yake ni furaha imerudi. Hii ni asili ya Nigeria huko Yoruba. Kwa hiyo sisi wa Afrika asili yetu ni moja, hivyo unaweza ukachagua asili yoyote na mwanao akapata jina zuri ambalo watu wengi hawana. Omari maana yake ni mwenye maisha marefu. Ili jina sasa hivi limepotea, japo lilikuwa likitumika sana miaka michache iliyopita. Cairo maana yake mji mkuu. Azizi maana yake thamani au mwenye nguvu. Kwa hiyo tunaendelea na majina ambayo sasa yana asili ya Kihindi. Yes, kuna Rohan, huyu ni mtu mwema au aliyejaa maisha. Kuna Samir, huyu ni rafiki au upepo mzuri wa usiku. Arnavi maana yake ni bahari. Vihan maana yake mwanzo mpya au kufikia asubuhi au adhuhuri nzuri. Ishan maana yake Mwenyezi Mungu au mwanga wa kaskazini. Haya ndiyo majina machache yenye asili ya Kihindi. Unaweza ukayatumia kwako wewe kumpa mtoto wako wa kiume akazidi kuwa na jina zuri lenye maana nzuri. Sasa tunakwenda kwenye asili ya Kizungu. Kuna Elric, kuna Eriki, usichanganye Eriki na Elric. Maana yake ni mtawala wa mwenye hekima. Alaric maana yake mtawala wa watu wote. Sian maana yake ni jina la Kieleski lenye maana ya milele. Everett maana yake jasiri au nguvu ya milele. Leaf maana yake ni mwana wa urithi. Hili ni jina la Kiskandinavia. Sasa na kuongezea majina yenye mchanganyiko wa asili mbalimbali, lakini ni mazuri na ambayo yametumiwa kwa uchache. Jahlil maana yake ni mtukufu au mwenye heshima. Ilian maana yake ni kuinuka au mwanga. Samir maana yake ni msimulizi wa hadithi au rafiki wa usiku. Farid maana yake ni wa kipekee au asiye na mfano au mfanano na mtu yoyote. Kwa hiyo haya ni majina ambayo yana mchanganyiko wa asili tofauti tofauti. Hapa kuna Uingereza, kuna Uarabu, kuna Uswahili. Kwa hiyo ila tu ni majina ambayo hayajatumiwa sana. Zian maana yake uzuri au utukufu. Ishak maana yake lenye maana ya atacheka. Ishak ili ni asili ya Kiebrania. Tufail maana yake msaada au mwenye huruma. Jasiri maana yake ni jasiri au shujaa. Unaruhusiwa kuscreenshot na kumtumia rafiki yako ambaye anatarajia kupata mtoto au wewe mwenyewe mzazi ukawa mbunifu wa majina haya. Lutfi maana yake mwenye fadhila au mpole. Arif maana yake ni mjuzi au mtu anayeelewa. Hanif maana yake ni mwenye kuyafuata yale yaliyo sahihi. Salman maana yake ni amani au usalama. Salman zuri sana kwa mtoto wako wa kiume, amazing. Arif pia ni mjuzi au anayeelewa. Lutfi mwenye fadhila au mpole. Tunaendelea mbele, endelea kusikiliza video mpaka mwisho upate majina mazuri mengi. Aiman maana yake mwenye bahati au mwenye mkono wa kulia. Hili ni asili ya Kiarabu. Imran Maana yake kuendelea au kujenga, ili ni asili ya Kiislamu la kidini. Zion maana yake ni mzuri au anayeangaza. Hapa utapata majina mazuri jamani, mengi ambayo bado hayajatumika sana. Niambie, umesikia mtoto gani anaitwa Zion kwa hivi karibuni? Kuna la Kikristo ni Zion, lakini sio Zion. Ayman pia ni watu wako wachache. Ryan maana yake ni mlango wa peponi kwa wale wanaofunga. Mikael ni jina la Kibrania au wengine anaitwa Michael, sasa unaweza kumuita Mikael, nani kama Mungu. Taslim maana yake ni amani au kusalimika. Shami maana yake ni harufu nzuri au upepo wa mashariki. Hivyo basi tunaendelea, uendelee kuangalia majina ambayo utaona yanakufaa na unaweza ukacomment hapo chini. Nabil maana yake mwenye heshima au utukufu. Elhanan maana yake ni neema ya Mungu. Hili ni jina ambalo lina asili ya Kiebrania, Elhanan. Sasa basi, asante kwa uwepo wako na kunisikiliza mpaka mwisho.